Kuna watu wanaenda kwa waganga huko duniani, kwenye madhabahu za waganga, anaambiwa fanya hivi, akishafanya anaambiwa nenda sasa utatajirika.
And people goes to the witch doctors in the world and the altars of the witch doctors. And they are told to do this, they will do it. They ask them to go and they do it.
Anaondoka na furaha yote kwamba sasa nitafanikiwa, majirani zangu biashara wataniweza.
And they live with all the joy that now I'll prosper. My neighbors cannot overcome.
Nataka wewe uende na furaha mara 100 zaidi ya wale,
I want you to go with joy more than them.
mara 100 zaidi ya wanaotumia ushirikina, mara 100 zaidi ya wanaotumia ushirikina.
100 times more than those. 100 times more than those.
Arise!
Inuka.
Niko hapa kwa neema ya Mungu ili wewe uinuke na kuangaza.
I am here by the grace of God.
Kibiashara utainuka na kuangaza. Kwenye kazi utainuka na kuangaza.
Business-wise, you will. I work, you will arise and shine.
Hello. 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 Listen. Ukichukua matajiri 10, 9 ukawaweka hapo, ukachukua maskini huyu ukamtumbukiza katikati yao, kunakuwa watu wangapi?
When you take 9 rich people and put them here, and you take one poor person, put them in the middle of them, there'll be 10 people.
Wanakuwa watu wangapi? Ni matajiri maskini.
10 people.
Ongeza maskini mmoja, hayupo tena maskini hapo. Matajiri 10 akikaa, ukamchukua maskini ukamtumbukiza hapo, umaskini unapotelea hapo.
Rich people. And you put one poor person. Hallelujah.
Wakikaa maskini 10, ukamchukua tajiri ukamtumbukiza hapo, hayupo tajiri tena, maskini 10 hao. Angalia sana watu unaongea nao.
Be very watchful.
Sema amen. Inua mikono, sema nitaongea na matajiri.
I will speak with rich people.
Hata wale wenye talanta 5, Yesu alimpa huyu 5, huyu 2 na yule 1.
Even the ones Jesus gave 5 talents.
Mwenye moja, bado kila mtu alipewa sawa sawa na uwezo wake.
The one with one, the Bible says, everyone was given according to their ability or the visions
Uwezo au maono au msukumo au mtazamo wa mtu unatokana na vitu vifuatavyo.
or your perception of a person. It comes from the following things.
Number 1, huwa anajifunza nini?
Number one, what are they learning?
Kama hivi umekaa leo, ndio maana hii madhabahu ya Jehova Yire inakuwa mara moja kwa mwezi.
If you're sitting here today, that were this altar or Jehovah Jireh, to do it once
Cha kwanza ni kuwafanya watu matajiri na watu wa Mungu wa aina zote, hata walio chini wawe matajiri kupitia madhabahu.
is to make godly people, if they want to become rich through the altar.
Kama wachawi wanatumia madhabahu zao, wewe lazima uwe na madhabahu unayoifuata kila mwezi, unayoiambia nataka kuwa tajiri, nataka biashara zangu ziende.
The witches their altar. You have to have the altar that you go to every month, that you will speak to them. I want my business to move.
Sema amen. Namba 2, kwa ajili ya nini madhabahu hii? Ni kwa ajili ya kupata maarifa ambayo mtumishi wa Mungu mimi hapa kila mkongamano lazima nikutumbukizie mambo fulani.
Number two is to get wisdom. A servant of God here. Every conference, I have to bring into you what to do.
Haleluya. Mtazamo, ufahamu wako, maono yako yanabadilika.
Your understanding, your visions, it will change.
Ndio anasema akampa kila mtu sawa sawa na uwezo alionao.
And you give them according to their ability.
Ina maana aliyepewa talanta moja alipewa sawa sawa na uwezo alionao, kimaono, kimtazamo, kifikra.
The person who was given one talent was given according to their vision-wise and in their thinking.
Na utagundua kwa uwezo wao ulivyokuwa, hawa wenye 5 akaenda akazalisha 5, zikawa ngapi?
And you realize the one with 5, and he went and produced 5 more.
10, akazileta. Mwenye 2 na akazalisha ngapi?
And with 2,
Uwezo wao ulikuwa mkubwa, akazileta.
the ability was, and he